Mi kwanza nataka niongelee mada venye imesemwa. Kwanza kabisa tukianza na huyu mwenye alikuwa anaua watu 42, mwenye alishikwa kama suspect. Hatuwezi danganyana, mtu ameua watu 42 na bado anaishi Kayole kwa single room. Uliona huyu jamaa venye alikuwa ameshikwa, alishikwa wapi? Hapa hapa Kayole. Wanasema huyu jamaa alikuwa anaishi Kayole kwa single room na alishikwa akiwa na watch movie.
Ya DJ Afro.
Kama kidney moja ni 1 million. Huyu mtu ameua watu 42 na kila mtu anakuanga na kidney mbili mbili. Au kama si mtu bado anaishi hapa nini? Ile ilikuwa tu trick. Tuseme tu kweli. Hata mimi sasa nikiuza kidney yangu moja hiyo ni milioni 1. Nitahama penye niko ndani niishi tena, nitasongesha maisha yangu juu kidogo tena. Na huwezi sema huyu jamaa alikuwa ameshikwa amewekwa jela na sasa ametoroka. Ametorokea wapi? Kama hata cell huwezi toroka, hiyo ni cell huwezi toroka. Ile wall yenye inafika huko juu mbinguni alipitia wapi? Sile ilikuwa tu trick. Na wakati huyu jamaa alishikwa, tulisikia hata lawyer yenyewe alikuwa anasema ule jamaa amewekewa hiyo kesi. Kijana mdogo anatoshana na mimi watu 42 alikuwa anaua na nini? Watu nao walikuwa wanatolewa pipeline. Alikuwa anaua akitumia nini? So hiyo ilikuwa trick na mimi sitaki niongelee hiyo. Penye huyu jamaa imeenda, serikali yenyewe ndio imejua. Hakuna wenye angevuka hapo. Kitu ya pili, Kenya nafanyikia gavana Kawira. Ule mama ametenganishwa na ule mama sijui amefanyiwa nini. Na Kenya inaendelea pale, ile game ni politics ya 2027. Kenya inafanyikia huyu mama. Ukiona huyu mama amekuwa impeached, court pia ikasimamisha, inamaanisha hii ni kati ya Ruto na Gachagua. Hiyo ni ukweli yenye iko. Hii ni politics. Ruto anajaribu venye anatafuta watu wa Gachagua. Gachagua pia anajaribu tu kuwa mwanaume lakini anaona namshinda. Gachagua ako tu pale. Kama unaiona ile inaitwa nini hii yenye inanyonyanga damu kwa ng'ombe. Hiyo kuodo hii kupe hii. Inakaa kama hiyo tiki yenye inanyonya damu ya ng'ombe. Amelazimisha tu kukaa hapo, hata yeye mwenyewe kiatu namfinya penye yako. Na tukiongelea mada ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia hii maneno ya Mr. Nuru Okanga amesema Baba Raila Amolo Odinga amefema officially, sasa anataka kuachana na politics ya Kenya, anaenda mbele. Baba, ukienda mbele, ukweli yenye iko umetufeli ya kutosha. Huwezi sema umeenda mbele na kenye ulikuwa unataka hujapata. 207 umeanguka, 22 ukaanguka, 2017 umeanguka. Sasa huko mbele unaenda kupata nini? Tusemane ukweli. Sasa hii hakuna venye unaweza sema hapa Raila Amolo Odinga amesema ameachana na politics ya Kenya, anaenda AU. Hiyo AU unaenda kupata wapi? Tusemane ukweli. Hii ni Ruto, kuna President Ruto kumpea tu fake promises. Venye alikuwa anadanganya Kenya, hadi Raila unaenda kupata. Hata Raila mwenyewe amejua hatapata. Anaenda tu juu sasa anaenda. Tuseme tu ukweli.
Kuna swali.
Kuna swali? Ndaswalika tu. Raila mwenyewe amejua hiyo politics hatapata. Na venye ameenda hapo, Raila pia ni mtu mkora, anadanganya Ruto. Ikibaki 2 days 2027 watu wanaenda election, ata resign. Ata resign arudi tu tena asimame 2027.
So uko sure Raila atapita?
Raila atasiva.
Kuna swali pale.
Yes.
Hii topic ya Raila sikuwa nataka kuleta hapa.
Oh, sure, you right.
Sikuwa nataka hii topic ya Raila hapa hivi.
Member on the floor.
Yes.
Raila Amolo Odinga, according to me and according to you, hajawahi anguka. Wewe unasema anaangukaga.
Amewahi kuwa president.
Kutangazwa ndiye hajawahi tangazwa, lakini hajawahi anguka.
Raila amewahi kuwa president.
Hajawahi tangazwa.
Raila amekuwa akifail daily.
Hapana. Raila anakuwaga namba 1.
Amewahi fanya kazi.
Bwana. Hivyo ameelewa.
Anakuwaga namba 1 lakini atangazwa.
Haya, tusemane ukweli. Kama ameshinda mbona hajawahi tangazwa?
30 seconds.
Hivi venye Ruto alikuwa anatangaza, si alijificha kwa nyumba na tunampigia kura. Kushinda alishinda na si alijificha. Tusemane ukweli. Na ameshinda. Ukishinda mbona unajificha? Ruto akabeba mama yake, Ruto alijua aje amewin. Si alijua Raila atajificha. Mbona mnadanganya? Raila ni baba yetu, lakini mbona tumdanganye?
Number 4. Number 4.
Haya, namaliza nikisema hata hii AU atafail.
Number Umemaliza.
Kuhusu Kawira Mwangaza ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la uchungu sana kuona huyu mama Kawira Mwangaza anabanduliwa, yani kwa ile njia hata tuelewi.
Na kutenganisha.
Mimi nataka niulize Wakenya, wamama watawahi pata nafasi ama haki wapi? Kama mnaweza fanya hivi kwa Kawira Mwangaza, nyinyi wanaume wa Meru, Senate yenye tulikuwa tunaona itamuokoa Kawira Mwangaza, saa hii Senate pia mmepatiwa pesa, mmeweka kwa mfuko, mmeamua kumbandua Kawira Mwangaza. Ile kitu inakasirisha na inaudhi sana. Hakuna Mkenya mwenye amefurahia, na mwenye amefurahia kwa sababu Kawira Mwangaza ameondolewa, mi nasema yeye ni mjinga. Kwa sababu gani nitakuita mjinga? Maana huyu ni mama, ni kama utukane mama yako. Mama Kawira Mwangaza, ukiangalia yeye alikuwa amejitolea, anataka alainishe Meru. Ukiangalia wanaume wengine, mtu kama Kiraitu Murungi ambaye ni former governor, mtu kama Munya ambaye ni former governor, ameshakuwa Minister of Agriculture, alifanyia nini wanameru? Alifanyia nini wanameru? Mimi nasema nyinyi ma MCA ambaye nyinyi ndo mmetumika ili mumbandue mama Kawira Mwangaza, chuma chenyu kimotoni, kimotoni. Chenye mumefanya mtaona ni furaha kwenyu, lakini hapo mbele mtahitaji kiti cha juu, mtahitaji msapotiwe. Mama Kawira Mwangaza yeye
Hiyo kitu ilikuwa na nini yule,
alipita na independent, akabwaga mpaka UDA, akabwaga hizi mapati zote. Ni uwivu wa nini mnaandama huyu mama? Hiyo kitu imeuma na inakasirisha. Na mimi nasema nyinyi ma MCA wa Meru, whether you like it or not, yenyu inakuja. Na mimi nasema wamama wa Meru na wamama 47 counties, msimame na mama Kawira Mwangaza, mpiganie huyu mama, maana kama huyu mama ndo anaweza tendewa hivi, hata zenyu pia ziko njiani, ziko njiani. Hatutakubali sisi tuone wamama wanadhulumiwa katika taifa la Kenya. Wamama wametosha kuwa viongozi, na hatutaki hiyo dhuluma.
na hatutaki dhuluma,
Hiyo ni uchungu na hiyo inaumiza moyo.
dhuluma.
Ni kama kudhulumu wamama. Mnawadhulumia nini? Kwani wamama hawawezi kuwa viongozi? Wamama hawawezi simama wakaongea? Mama Kawira Mwangaza, enda Court of Appeal, tuko na wewe, tutatembea na wewe, tuko tayari kukupigania. Wanaona wamekutoa, hajakutoa. Hiyo kitu inauma sana. Na kuambia we Munya, maisha itakumumunya wewe. Nyinyi ndo mumehusika. Wewe Kiraitu Murungi mwenye umezeeka hata una akili, unaenda kuagaisha mama ya nini?
Wenye umosa na mtusinge hapa ati mimi ni mazawadi na hata hana
Ama ulikuwa unamtaka ama nini? Mimi ile kitu nasema hivi, Mama Kawira Mwangaza, sisi ni watoto wako na tutasimama na wewe na wamama Kenya nzima. Wamama, mimi nawaambia hivi kama Heart of Lion, musimame na mupigane na huyu mama apate haki yake.
kama Passaris alitoroka, Passaris alitoroka, tutasimama na ule mama.
Yes.
Okay, sawa.